Mtoto alikuwa amepata stroke
Ndio.
wakati gani na Mungu akamponya wakati gani?
Alipata toka tarehe 17 mwezi wa pili ndio alipata hiyo shida, na wakati wa semina Mungu ndio alitenda uponyaji huo.
Haleluya. Kwa hiyo sasa hivi yuko vizuri.
Sasa hivi yuko mzima kabisa, namshukuru Mungu.
Alikuwa yukoje ukajua amepata stroke?
Upande mmoja ulikuwa umelemea, na hata ulikuwa ukimpa kitu kinatoka, hawezi kumeza, maana upande wote mdomo ulikuwa umegeukia huku. Kwa hiyo hata ulikuwa ukimlisha kitu chochote hawezi kumeza.
Lakini Yesu amemponya.
Amina.
Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen. Haleluya. Napenda mpendwa huyu amepita kwa mapito kwa kweli. Kuna watu ambao Mungu amewavika kustahimili. Ukiona mtu anacheka, alipita magumu.
Amen.
Kweli nilikuwa nasema Mungu msaidie, Mungu mpiganie, hajasimama sana, basi mpe neema kwa katika hili asimame kwako. Kwa unaposikia akishuhudia, namuona Mungu kwa ajili yake. Amen. Haleluya. Yesu ni Bwana. Ila juzi akanipigia niambia, baada ya mapito hayo ameanza kumwona Mungu akimtokea sana.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana leo wamekuja kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Amina.
Kwa nitamshukuru Mungu kwa ajili ya huyu, lakini pia huyu pia anamshukuru Mungu kwa kumponya mwanaye, lakini pia kumweka madhabahuni ili Mungu apate kushughulika naye.
Amen.
Basi naomba usimame dakika moja. Maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, hayo ni mapenzi ya Mungu. Tumshukuru Mungu pamoja. Pia wakati ninaomba kwa ajili ya hawa. Baba, wewe ni mtakatifu, tunakuja mbele za uso wako. Baba, asante kwa uaminifu wako. Hebu mshukuru Yesu kwa ajili ya uponyaji wa mtoto huyu, lakini pia kwa kumpigania huyu mwingine, ili Mungu akaendelea kufanya zaidi. Baba, nakutukuza, naleta familia hii mkononi mwako. Angalia Mungu, mtoto huyu ulimponya peke yako. Mungu ambapo uliitwa ile semina na ukamponya peke yako, na achilia nguvu yako Baba wa mbingu na ni mtumishi wako katika jina la Yesu, namweka na mama yake mbele zako, neema yako ikamlinda na kumtetea katika jina la Yesu. Na mpendo wa Mungu, endelea kumfunika, endelea kumpigania, endelea kumtetea, endelea kujidhihirisha Baba, ukafanye njia pasipo na njia, na waachie madhabahuni mwako, nikiamini siku nyingine watasimama na ushuhuda mwingine wakisema hakika Bwana ametenda, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pokea sifa mtakatifu, maana umeenda kuonekana kujidhihirisha. Jina lako lihimidiwe na litukuzwe kwa uaminifu wako. Tendelea kuwatia nguvu watumishi wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amina.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi. Basi tunaweza tukatoa. Niwekee neema ya mkombozi. Neema, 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 neema ya mkombozi.
Neema.
Simama basi, tuendelee kutoa katika
Neema iokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
kama uchezi na kuja kukutoa hapo.
Uliyo nayo ni kwa neema yake Bwana Yesu. Biashara ile uliyo nayo ni kwa neema yake Bwana Yesu. Na kazi ile uliyo nayo ni kwa neema yake Bwana Yesu. Na nyumba ile uliyo nayo ni kwa neema yake Bwana Yesu. Magari hayo uliyo nayo ni kwa neema yake Bwana Yesu. Hata huo mwili umepata kwa neema Bwana, cheza. Hata wokovu umepata kwa neema. Neema, neema. Neema, neema, neema. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya matendo yako makuu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa kuonekana. Na leo watoto wako wamesimama kushuhudia kwa sababu ulionekana kwao. Jina lako lihimidiwe na litukuzwe, na kila mmoja anamwachilia madhabahuni mwako. Na kushukuru kwa sababu Mungu, kama ulivyoshuhudiwa, umerudishiwa utukufu na mengine makubwa utafanya, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi wakati akirekebisha umeme,